Na Rita mna ushikaji kumbe?
Sisi ni washikaji na ni marafiki, lakini sio marafiki wa muda mrefu sana. Urafiki wetu umeanza hauna hata miezi 6 tuseme. Lakini kwanza kufahamiana, lakini kuwa karibu haijafikisha miezi 6. Lakini nilimuona ni mtu ambaye hana roho mbaya. Nilimuona ni mtu ambaye ana utu na pia ni rafiki mzuri, kwa sababu nilimuomba support na kutokana na kwamba hatujuani sana, lakini hakukataa kunisupport na alirespond sana kwa hakuchukua muda mrefu kurespond tufanye lile tukio la kushutiana gym na nini tu kama vile, na idea alitoa yeye gym, yani alionyesha support kama nyimbo ni ya kwake. Kama unaona katika mtu ambaye anaongoza kwa clip ni yeye. Yani yeye kila saa ndo alikuwa anaiimba ile nyimbo, na maana kaivaa kila sehemu, sorry, kila sehemu anaipost anaiimba. Kwa hiyo we just friends tu, lakini sio wa muda mrefu, lakini tunaendelea kuwa marafiki. Niongee ukweli, sio muda mrefu, yani kwani singekuwa mnaniona naye tangu miaka iliyopita huko miaka ya. Lakini ni mtu mzuri kwangu mimi, sio mtu mbaya, sio mtu ambaye nitapenda kumpoteza kwenye urafiki wetu.
Na ilikuwaje mpaka mkawa washikaji? Yani mlikutana katika moments zipi?
Ana mitego sio tu. Tulikuwa tu washikaji, alafu unajua tumetokea sehemu moja.
Kabisa.
Watoto wa nyumbani sisi Moshi, au mjui alikuwa Moshi juzi. Tumefahamiana tu, sio mbaya.
Yani katika moments zipi yani?
Ndio moment kama hizo za mimi kumtafuta.
Ah, wewe ndio ulianza kumtafuta.
Na pia alikuwa karibu na Mama Lola, pia ni rafiki yake Tunda. Kwa hiyo sometimes nilikuwa nikienda nikimhitaji mtoto au naye pia namuona nampenda Lola na nini. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilichangia sisi kuwa karibu. Yeah.
Na kwa Lulu Diva ilikuwaje mpaka akashiriki kwenye video?
Ilikuwaje kivipi sasa niulize? Aha, sasa Lulu ni tumevuka kwenye urafiki sasa. Sasa hivi sisi ni ndugu. Yaani ni rafiki yangu ambaye nadhani endapo napata shida au hata kimawazo, ndo mtu wa kwanza namfikiria ambaye najua nikimpigia simu ananijua namna ya kuni calm down. You understand? Kwa hiyo unaweza ukaona kama namna gani ambavyo unamheshimu. Yaani mimi yule ni dada yangu. Sawa, nyumbani kwetu tuko tumezaliwa wawili, tuna dada na dada yangu mwingine, lakini pia yule ni dada yangu, namchukulia kama dada yangu mimi. The way anavyoni treat na the way ambavyo yuko poa sana kwenye maisha yangu. Unanielewa? Ndio maana unaona, angalia watu wote ambao wananisupport. Yaani mimi naishi nao vizuri. Lulu amejitoa sana kwenye ile nyimbo, alinunua hadi nguo usiku ule. Alikuwa na plan ya kununua nguo, lakini aliagiza nguo, naona anaagiza nguo, manini, maviatu yale, manini, kila kitu ni kipya pale mkubwa. Sasa unajua mtu anajitoa hivi kwa namna, unajua vile lazima pia u appreciate kidogo. Mwambie bwana, kwa hii nakubali na na appreciate na naheshimu. Kwa hiyo mimi namuombea Mwenyezi Mungu pia aendelee kupata watu wa karibu ambao wanakuwa na roho kama ya kwake, kwa sababu ana roho nzuri sana. Na mimi namshukuru yeye kuwa karibu na mimi, nafarijika na nasaidika pia kwa namna moja au nyingine, na sitopenda urafiki wetu uishie karibu. Kama mimi nitakuwa nakosea, naomba nisamehe. Endelee kuwa dada yangu na ninamwombea heri mwaka huu 2026 aende akapate mtoto bana.
Na nasikia Lulu ndo mtu ambaye alikusaidia kupiga pasi kumpata Sepenga.
Yaani mimi nimejuana na Lulu before kujuana na Chimama. Kwa hiyo nilivyokuwa nipo karibu na Lulu ndo ikawa rahisi pia kumfikia Chimama. Lakini na yeye pia ndo nilimnongoneza kama nikamwambia bana mimi nampenda Chimama. Kwa sasa sijajua, alicheka tu, alifurahi, labda nilijua, niliona kuna unavyomwangalia na kishakuona unavyomfuatilia.
Reaction yake ilikuwaje?
Kwa hiyo yeye ndo alifanya majizong mazinini kufanya mpaka nikaeleweka kwenye katiba.
Kwa kumbe mzee wangu ulirahisishiwa mchakato.
Haikuwa rahisi, lakini alielewa. Unajua mtu akishakuelewa kwamba okay, unampenda kweli kweli, umempenda kweli, nampenda. Ungeona sasa watoto wa kike unawaacha, support ya mtoto wa kike inabidi uiache afanye mwenyewe. Sijui amefanya nini. Sababu hata mimi niliendelea kujitahidi. Niliendelea kuonyesha kwamba kweli this woman nampenda. Yeah.
Okay, let's clear the air kwa hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mtandao. Story ni kwamba Wema na Lulu Diva hawaongei na the reason behind ni wewe. Is it true? Iko hivyo?
Hapana, sababu sio mimi.
Sababu sio mimi na wale ni ndugu. Ningesema ndugu wamevuka kwenye urafiki. Ni watu ambao unajua watu mkiwa mnapendana sana kugombana ni rahisi. Yaani mkiwa mnapendana sana kwa namna moja au nyingine ni rahisi sana kukwazana hata kwa kitu kidogo tu. Kwa hiyo mimi sio sababu. Na ukiangalia pale kuna mwanamke wangu na kuna rafiki yangu. Lakini ugomvi wa wanawake sio vizuri pia mtoto wa kiume kuingilia. Utashushwa vyeo sasa. Lakini ninachoamini na ninavyowajua upendo wao kati yao ni mkubwa sana. Kwa hiyo hiyo haitochukua muda mrefu, naombea Mwenyezi Mungu tu wakae sawa, waweke mambo sawa. Na wakiweka sawa tutajua tu. Lakini mimi sio sababu, kwa sababu kuna mipaka na kuna misingi. Kwamba huyu ni mwanamke wangu na Lulu anatambua kwamba yule ni mwanamke wangu na mimi nimempata kwa sababu ya kuwa karibu na yeye. Na Wema anafahamu vizuri kwamba Lulu ni rafiki yangu. Kwa hiyo ugomvi wao mimi haunihusu. Lakini pia sipendelei kuona wanavyokuwa wamegombana, ni mambo ya wanawake sasa. Lakini pia najua hawatokaa eti ndo hawaongei kabisa, hapana, kwa sababu nguvu ya upendo wao ni mkubwa kuliko chuki ambayo wanataka kuitengeneza au kutengenezwa na mashabiki. Kwa hiyo nahisi watakuwa tu sawa, ni jambo la muda, ni vikombe tu vikigongana, vinagongana tu kidogo afu wanakuja wanakaa sawa.
Kuna namna nilisikiliza Juma Lokole alimpigia simu Wema akawa anazungumza, na kwa jinsi ambavyo nilikuwa nikisikiliza yale maongezi kidesign kama wewe umepindua meza sasa hivi umedondokea kwa Lulu Diva, na kidesign kama Juma kafika mbali, inawezekana pia atakuwa amelala. Wema anasema mpigie Lulu Diva muulize na vitu kama hivyo. Wewe ndo source hapa though unasema si source na vitu kama hivyo. Juma Lokole alikuwa akiongea vile na Wema Sepetu, na Wema Sepetu namna ambavyo alikuwa akijibu inaonyesha kwamba you guys hamko sawa, na ni kweli kuwa ulikuwa unatoka maybe na Lulu Diva nje ama njia ya kando anasema.
Mimi niko sawa na mwanamke wangu na nampenda sana. Na hauwezi kumzuia mtu kuongea au kuuliza anavyotaka kuuliza yeye. Mimi siwezi kumzuia Juma kuuliza maswali kwa sababu mimi sipo kwenye peji yake wala situmii peji yake kuposti vitu. Mimi pia nina peji yangu. Hiyo ni platform tu ya mitandao, kila mtu anaweza akaitumia anavyotaka yeye. Lakini nilisikiliza, niliona, lakini hakuna chochote ambacho ni cha ukweli kwa wakati ule. Ni sosi tu ya ugomvi wao imekuwa kama ndo chanzo cha mimi kuhusishwa tena, lakini nimerudi kwenye pointi yangu pale pale. Wale ni wanawake, ni wamepishana tu kidogo na watakuwa sawa. Ila kwa upande wangu mimi I'm okay na Lulu, I'm okay na Wema, na naombea wakae sawa kabisa.
Na ulivyosikia hiyo kauli ya Juma, pengine labda likukata kuona labda mshikaji amevuka mipaka, na kama ulijaribu kumcheck ile personal kumwambia Juma, vipi mbona umeongea vitu kama hivyo na nini?
No, sasa ndio maana nikakwambia sasa siwezi kumjudge kwa sababu si kila mtu ana uhuru wa kuongea kile anachojisikia. Yaani huwezi kumzuia yeye au kumfundisha namna ya kuongea. Hata mimi mtu hawezi kunifundisha namna ya kuongea mnavyoniuliza maswali hapa. Na uhuru wa kusema chochote kile. Hiyo ndio mtandao ambao upo. Yaani mtandao uko hivyo. Kuna wengine pia wakiona hata interview yangu hapa hivyo wataanza kunitukana. Sasa siwezi kuwa mind wakiona nitukana au siwezi kumaliza kaza kuwa mind. Wengine hata wapo hapa. Wako sehemu tofauti tofauti. Wengine watanisifia. Wengine wataniponda. Mwisho wa siku sasa nishachagua kuwa maarufu. Kwa hivyo vitu lazima ukutane navyo. Kesho na kesho kutwa Juma anaweza akaamka tena akanipost akanisifia. You understand? Sasa utataka tena kuanza kufanyaje? Utamsema kwa nini unanisifia? Haiwezekani. Kwa hiyo ana haki ya kuongea ambacho ana uhuru wa kuongea. Lakini all in all hakuna ambacho ni kuna kitu kibaya kati yangu mimi na Chimama wala na Lulu. Yani kuna ugomvi tu wakati wao wenyewe kwa wenyewe.
Na haikupi wakati mgumu kuwepo katikati, kwa sababu Lulu Diva mshikaji wako, Wema ni mpenzi wako.
Wananipa wakati mgumu kwa namna ambavyo sipendi kuona wakiwa wanagombana kwa sababu najua wanapendana sana. Ndio maana naomba na natamani hata Mwenyezi Mungu arahisishe hili swala kwao liwe sawa. Sasa siwezi kuingilia, yani siwezi. Huyu ni rafiki, huyu ni mpenzi. Kwa hiyo wanawake nawaachia mambo yao kama wao. Watakaa tu sawa, mimi na imani hiyo. You understand? Sasa ningesema niingilie nitaweza nikaharibu sasa tena mwisho wa siku.
Naomba nimalizie ile kwa upande wangu, nilimsikia juzi naye Gigy Money anasema kuwa ulimtongoza. Is it true?
Gigy Money ni mtu ni rafiki yangu, nampenda sana. Na she's my friend. Namsupport since day one. Ananisupport.
Ana nyimbo yake mpya ametoa sasa hivi, inaitwa Go. Nyimbo kali sana. Na napenda pia akiwa anaimba vile, unanielewa? Kwa hiyo Gigy huwa siwezi kuongelea chochote kwa sababu mimi nina mapenzi makubwa kama rafiki yangu pia ambaye nimeanza kumsupport kwenye Kiki ni Gigy, kwenye Pressure, zote nyimbo zake zote ambazo zinafanya vizuri, pia mimi nipo kwenye hizo nyimbo. Kwa hiyo sipendagi kumuongelea, mimi namsupport tu, napenda kumsupport. Hata akinipigia simu hapa sasa hivi nitapokea, tutaongea, tutapiga story. Kwa hiyo kama ameamua kuongea hivyo, kama ameamua kusema mtandaoni, sasa siwezi kumzuia.
Kuna namna amevuka mipaka labda.
Sasa siwezi kumzuia, maana nakwambia mwisho wa siku mimi bado still tu namuona ni rafiki yangu na siwezi kumjudge Gigy. Siwezi kumjudge wala siwezi kumchukia, siwezi kumlaumu. Yeye kama anaona ni sawa hivyo ameongea, na mimi pia nitaona ni sawa. Kama ataendelea kuongea pia kwa namna nyingine anayotaka kuongea, yeye aongee tu. Lakini ajue kwamba Whozu yuko real sana kwake. Mimi hata akinipigia simu hata sasa hivi ananihitaji kwa support yake, kazi yake, show zake, I will be there for her kusupport. Kwa sababu sina love ya uongo kwake. Mimi nikiamua kukukubali na kukubali 100%. Kwa hiyo Gigy namkubali. Mimi ni mwanangu sana, ni vitu na mtu kama hivyo siwezi tu kumjudge wala siwezi kujibu chochote wala kumuongelea Gigy vyovyote. Mimi tu itabaki kuwa namkubali na namsupport. Ana nyimbo yake mpya kali sana inaitwa Go. Amefanya video kali ya AI. Just go there, msupportini, muendelee kumpenda. Yeah, ana kipaji kikubwa sana. Na mimi akinihitaji nipo kwa ajili ya kumsupport. Yeah.
Sawa, asante sana.